Nimealikwa na Profesa Mbarawa pamoja na Charles Mwijage, lakini nimefika kwenye kiwanda cha SILVERLANDS Tanzania, na pia nimefika hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wa Iyovi Iringa Mafinga. Kwa namna ya pekee ninawashukuru wananchi wa hapa Ihemi pamoja na wakazi wa wilaya hii ya Iringa vijijini kwa mapokezi yenu mazuri sana. Ndugu wananchi wenzangu, kama mtakumbuka, moja ya ahadi kubwa tulizozitoa wakati wa kampeni ilikuwa ni kujenga uchumi wa viwanda. Nakumbuka pia tulitaja na kuelezea sifa za viwanda tulivyolenga kuvijenga. Kwanza, vyenye kuajiri watu wengi ili kupunguza tatizo la ajira hapa nchini. Lakini pili, vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini ili mazao yetu na rasilimali nyingine tulizonazo zipate masoko. Tatu, ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini na pia kuweza kuuzwa nje ya nchi. Lengo hapa ni kupunguza utegemezi wa kununua bidhaa kutoka nje, lakini pia kuipa nchi yetu fedha za kigeni. Lakini pia tulisema viwe vyenye kutumia teknolojia ya kati ili iwe rahisi kwa wananchi wetu kujifunza. Kiwanda cha SILVERLANDS Tanzania Limited kinazo sifa zote hizo nne nilizozitaja. Kinaajiri watu wengi. Tumesikia hapa punde kuwa kiwanda kinatoa ajira zipatazo 938. Hii ni idadi kubwa. Kiwanda pia kinatumia malighafi nyingi za hapa nchini. Wamesema wenyewe hapa na ninyi mmewasikia. 80% ya malighafi za kiwanda chao zinapatikana hapa hapa nchini. Mahindi yanalimwa hapa hapa, soya zinapatikana hapa hapa. Hii inamaanisha kuwa wakulima wa mazao hayo hususan wa wilaya hii ya Iringa vijijini hivi sasa wana uhakika wa soko la mazao yao. Aidha, bidhaa zinazozalishwa na kiwanda hiki, yaani chakula cha kuku, zitatumika kwa wingi hapa nchini. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, siku hizi Watanzania wengi wanafuga kuku, na wanafuga kuku kwa sababu tulifanya zuio la kuku za kuagizwa kutoka nje, zilikuwa zinaleta madhara makubwa. Na mimi nakumbuka niliwahi kuwa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, paliwahi kutokea ugonjwa wa mafua ya ndege, sio mafua ya kawaida, ambayo kwa bahati nzuri hayakuweza kuleta madhara katika nchi yetu. Ni kwa sababu tulichukua hatua. Lakini pia hatuwezi tukawa tunatengeneza ajira hata kufuga kuku, watufugie watu wa nje kutoka nje ya nchi. Hujui yule kuku amefugwaje, hujui amenenepa kwa kuchomwa sindano gani, hujui amelishwa nini. Na ndiyo maana madhara mengine, ingawaje siwezi nikasema hapa yaliletelezwa na kuku, lakini inawezekana nayo yalichangiwa kwa kiasi fulani ambayo baadhi ya Watanzania wameanza kuyapata. Na ndiyo maana tukasema kama ni kuku anafugiwa hapa hapa, tutakuwa tunamuona anafugwaje, lakini pia tunatengeneza ajira, lakini pia bidhaa zetu za kilimo zitaweza kutumika hapa hapa. Hiyo ndiyo faida ya kuwaita wawekezaji na kuwa encourage wawekezaji wa ndani na wa nje kuja kufanzia shughuli zao hapa. Lakini kama mlivyosikia, chakula cha kuku wanachokizalisha wanakiuza pia nje ya nchi. Wanauza Ethiopia, wanauza Kenya, Nigeria na Uganda. Hii maana yake kwamba kiwanda cha SILVERLANDS kinaipatia nchi yetu fedha za kigeni. Ninawapongeza sana SILVERLANDS kwa kufanya kazi hii hapa. Ninafahamu kuna matatizo madogo madogo kati ya kiwanda pamoja na wananchi wa hapa, hasa katika maeneo eneo, lakini kwa taarifa iliyotolewa na ndugu Dr.
Ben Mosha ya kueleza sasa wataanza kushirikiana na wananchi wa vijiji jirani katika kutoa huduma mbalimbali za kilimo na utaalamu wa kilimo na mazao yao kama mahindi na soya, kama mtakuwa mnazilima watakuwa wanazinunua wao. Hiki ni kitu kizuri na ninaamini kitaweza kujenga mahusiano mazuri na kuifanya nchi yetu kuendelea kwa kiwanda. Nimefika pale, nimeona kazi kubwa wanayoifanya, kuwa na vifaranga wa kuzalisha zaidi ya 100,000 na kitu, vifaranga wa kuku, ile ni kitu cha ajabu. Lakini nimeona na magodauni yao ya kuweka store zao za mazao ni zaidi ya tani 32,000. Hiki ni kitu kizuri, lakini hili la kuajiri watu 938 nalo ni zuri sana. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kupongeza sana bodi ya wakurugenzi, watendaji wote na wafanyakazi wote wa Silverlands Tanzania Limited kwa kazi nzuri wanazozifanya. Hongereni sana, na nataka kuhakikishia serikali itaendelea kushirikiana na ninyi. Nimeambiwa mmewekeza kwa dola za Marekani milioni 71 hapa nchini na mumeanza kulipalipa kodi, ingawaje kwenye kodi ile ya faida bado ninaambiwa huwa mna declare kwamba bado mnapata hasara. Hiyo ndio muiangalie, kwa sababu ninavyoona hamjaanza kupata hasara, bali mnapata faida, ili kusudi na serikali nayo iwe inapata percentage zake. Kama unaweza ukauza bidhaa mpaka Nigeria, ukauza Ethiopia, ukauza Kenya, ukauza Uganda, bado unasema tu unapata hasara. Hapo lazima faida ipo, na hiyo faida inapopatikana kupitia TRA, pate hiyo faida tuione. Hicho ndio ombi langu, na Dr. Ben Mushi nimeona nilieleze hili kwa uwazi zaidi, kwa sababu makampuni mengi yanayofanya biashara katika nchi hii mengi huwa yanadeclare yanapata hasara, wakati wala hayafungi, yanaendelea kuwepo. Mwaka wa kwanza, wa pili linapata hasara, wa tatu linapata hasara, halifungi, haliondoki, linakuwepo mpaka mengine amefanya kazi kwa miaka 10, kila siku ni hasara, lakini hawaondoki. Najua ninyi hamtakuwa hivyo. Ninyi mtakuwa mnasema mnapata faida, na hiyo faida nyingine inaingia serikalini. Hili ni matumaini yangu, na mimi najua Bwana Ben Mushi huna tatizo kabisa na hawa wawekezaji ambao wameamua kuleta dola za Marekani milioni 71 hapa. Hawakuzileta kwa ajili ya kuzidumbukiza, bali wamezileta kwa ajili ya kupata faida. Hivyo nasema kwa dhati nawapongeza na muendelee hivyo, na faida sasa mwe mnahitaja, ili wengi wao wanakuja Tanzania kuwekeza wakijua ni mahali pa kupata faida, si mahali pa kupata hasara. Ndugu zangu, nimefurahishwa pia na kitendo cha kutoa mafunzo kwa watu wapatao 895. Hiki ni kitu kizuri sana, kwa sababu transfer ya knowledge kwa wananchi, hasa wananchi wa kawaida, inawasaidia kuwajenga kiuchumi. Endeleeni fanya hivyo, na hiki ni kitu kizuri. Napenda pia kuipongeza Wizara ya Viwanda kwa kuendelea kuwahamasisha wawekezaji wa hapa nchini na nje ya nchi kuwekeza kwenye sekta ya viwanda nchini. Vile vile napongeza uongozi wa mkoa wa Iringa kwa kuweka mazingira mazuri yaliyowezesha kiwanda cha Silverlands Tanzania Limited kujengwa. Mmefanya kazi nzuri viongozi. Nimeambiwa mkoa wa Iringa hivi sasa una jumla ya viwanda 2663. Hongereni sana wana Iringa. Endeleeni kuvutia wawekezaji mkoa wenu ili kuongeza ajira kwa wananchi wa mkoa wenu, hasa vijana. Ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, ili sekta yetu hii ya viwanda izidi kukua na kustawi na kushamiri vizuri, tunahitaji kufanya mambo mawili muhimu. Kwanza ni kuimarisha upatikanaji wa nishati ya umeme. Umeme ni injini ya viwanda.
Mitambo mingi ya viwandani inahitaji umeme ili iweze kufanya kazi. Lakini pili, miundombinu ya usafiri nayo inahitajika sana ili mali ghafi ziweze kufika viwandani, zinahitaji usafirisho. Na vile vile ili bidhaa za viwandani ziweze kufika kwenye masoko zinahitaji huduma ya usafiri. Mathalan, ili mahindi na soya yaweze kufika kwenye kiwanda cha SILVERLANDS inabidi yasafirishwe. Na vivyo hivyo ili chakula cha kuku cha kiwanda cha SILVERLANDS kiweze kufika kwenye masoko, huduma ya usafiri inahitaji. Hii inadhihirisha kuwa miundombinu ya usafiri ni muhimu katika kujenga viwanda. Ni kwa kutambua hilo, serikali imeweka mkazo mkubwa katika kujenga miundombinu ya usafiri. Tunajenga reli, tunapanua bandari, tunajenga viwanja vya ndege na hali kadhalika tunajenga barabara. Wiki iliyopita tulizindua barabara ya kutoka Dodoma hadi Iringa na barabara ya kutoka Dodoma kwenda Babati. Na leo nimefurahi kuja hapa Ihemi kuzindua barabara hii ya Iyovi Iringa hadi Mafinga yenye urefu wa kilomita 218.6. Nimefurahi sana sana sana. Barabara hii ya Iyovu Iringa Mafinga ni muhimu sana, sio tu katika kujenga viwanda bali pia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu wananchi, ninyi ni mashahidi, tangu tumefika hapa magari mangapi yamepita kwenye barabara hii? Hebu tufikirie, pasingekuwa na barabara hii, magari haya yote yanayopita yangepita wapi? Na yamebeba bidhaa gani? Yamebeba madawa, yamebeba bidhaa za kusafirishwa kwenda nje, yamebeba bidhaa za kutoka nchi jirani. Kwa hiyo barabara ni uchumi. Kama mlivyosikia, barabara hii ni sehemu kuu ya Tanzania, yaani Tanzania and Zambia, inayoanzia Dar es Salaam hadi kupitia mikoa ya Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya na kuishia Tunduma mkoani Songwe, kwenye mpaka wa nchi yetu na Zambia yenye urefu wa kilomita 918. Barabara hii pia inaungana na barabara kuu ya kaskazini, yani the Great Northern Road, inayoanzia Cairo hadi Cape Town, ambapo inapita kwenye nchi 8. Kwa kuzingatia hilo, ni wazi kuwa kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi za kiuchumi kwenye maeneo inapopita, kuanzia biashara, kilimo, ufugaji, shughuli za misitu na mambo mengine. Na kwa kuwa barabara hii inapita kwenye maeneo ya vivutio vingi vya utalii ikiwemo hifadhi ya taifa ya Ruaha, Mikumi, Selous, milima ya Udzungwa na kadhalika, ninaamini kuwa wataiwezesha watalii wengi pia watakuja. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana wananchi wanaoishi kando kando ya barabara hii kuchangamkia fursa hii. Wananchi, itumieni barabara hii kuinua vipato vyenu na kuboresha hali yenu ya maisha. Hayo ndiyo malengo makuu ya serikali, kukopa fedha ili kujenga barabara hii. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kama mnavyosikia, ujenzi wa barabara hii ya Iyovi Iringa Mafinga umegharimu shilingi bilioni 283.715. Fedha hizo ni mkopo kutoka kwa marafiki zetu Denmark. Mbali na kufadhili mradi huu, Denmark tulishirikiana nao katika ukarabati wa barabara ya Ubungo Mlandizi, Chalinze Melela pamoja na Chalinze Segera hadi Tanga. Vile vile Denmark wamefadhili kukarabati barabara za changarawe zenye jumla ya kilomita 900. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa serikali na wananchi wa Denmark kwa kufadhili mradi huu pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Tunawashukuru sana tena sana. Nimefurahi kumwona naibu balozi wa Denmark Mheshimiwa Kamila yuko hapa. Mheshimiwa balozi, tufikishie shukrani zetu kwenye serikali na wananchi wa Denmark.
Tunaomba muendelee kutuunga mkono. Misaada mtakayotupatia tutaitumia vizuri, hakuna senti itakayopotea. Na kwa sababu Mheshimiwa Naibu Balozi huko hapa, Mheshimiwa Kamila, nataka nichomekee kitu kimoja. Barabara hii imetengenezwa vizuri sana, na nafikiri niseme kwa dhati kabisa nawapongeza sana contractor na maconsultant. Katika barabara ambazo zimetengenezwa vizuri, kama utazihesabu katika Tanzania hii huwezi ukaiacha. Kwa wanaopita humu na mainjinia na wanani wanafahamu quality ya construction ya barabara hii. Unaweza ukaona ile value for money kwamba imetumika vizuri, na ndio maana tunaona fedha za wafadhili kutoka Denmark zimefanya kazi nzuri. Lakini hilo linalotaka kulichomekea ni kwamba barabara hii ya Tanzam inanyosha moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, lakini tumetengeneza barabara nyingine ya kutoka Dodoma kuja Iringa. Kwa hiyo magari yote yanayotoka Kenya, yanayotoka Arusha na hata yanayoenda mpaka Cairo yatalazimika kupita katikati ya mji wa Iringa. Hayana kukwepa kupita katikati ya mji wa Iringa. Na kwa sababu sasa hivi magari mengi yamefunguka, mji wa Iringa umeanza kupata msongamano. Lakini pia ni hatari kupitisha magari katikati ya mji, hasa yale yanayopakia mafuta. Pakitokea ajali siku moja katikati ya mji wa Iringa, madhara yake ni makubwa. Na ndiyo maana ninakuomba sana Mheshimiwa Kaimu Balozi, Mheshimiwa Kamila, ninafahamu wakati tukiwa Wizara ya Ujenzi, kwa sababu Wizara ya Ujenzi na mimi nimewahi kukaa kule, tulianza kufanya design na feasibility study ya kutengeneza option ya barabara inayounganisha ile ya kutoka Dodoma kwenda Iringa na hii ya Tanzania, na ilikuwa na umbali kutoka kwenye daraja pale kama kilomita 3, na kule ilikuwa chini kidogo ya uwanja wa Nduli wa airport. Tulitaka tutengeneze barabara, na kutokana na design na feasibility study ilikuwa na urefu wa kilomita 11, ili magari makubwa makubwa yasilete matatizo makubwa katikati ya mji wa Iringa. Kilomita 11 hizo, Mama Balozi, mumeweza kilomita 218. You have managed 218.6 kilometers. 11 kilometers is nothing to your government. You can offer it and you can do it very easy. Kwa hiyo tunakuomba sana Naibu Balozi, ufikishe ombi letu hili kwa manufaa na faida ya wananchi wa Iringa. Kule karibu na Tumaini University, nafikiri ilikuwa maeneo hayo, patengenezwe barabara mpaka wapi? Mpaka Igubilo kwenye majina ya Kihehe, kilomita 11. Kwanza itaendeleza kutengeneza mandhari ya mji wa Iringa kuwa mkubwa zaidi, patapendezesha, usafiri utakuwa mzuri, na kwa vile Iringa tumepanga iwe ndiyo center ya utalii mwa kusini mwa Tanzania, hiyo itarahisisha hata watalii kupita wanavyotaka, lakini itapunguza ajali ambazo zinaweza zikatokea kwa magari haya yote kupita katikati mwa mji wa Iringa. Nikuombe balozi, hili ulichukue kama la urgent, na sisi serikali kama hata ni kukopa tunakubali hata leo tukope na tutalipa, lakini kama ni grant napo tutashukuru zaidi, na tunaweza tukaliita hilo jina Kamila Road. Sisi hatuna tatizo, ili uweke memory ya kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Denmark. Hilo ninakuomba sana utufikishie ombi hili ili kusudi Kontrakta na hasa makontrakta hawa waliofanya kazi ya barabara hii waweze kupewa hiyo kazi na kumalizia hizo kilomita 11 ambazo tunazihitaji. Napenda pia leo kuwahamasisha Watanzania na pia watu kutoka nje kuja kuwekeza katika nchi yetu. Fursa nyingi kuwekeza katika sekta ya viwanda, hata katika sekta ya barabara. Tanzania tuna soko kubwa, kwa sababu Tanzania ni mwanachama wa Afrika, wa East Africa Cooperation pamoja na SADC, ambapo jumuiya hizi zote zina idadi ya watu wapatao milioni 570. Hili ni soko kubwa kwa bidhaa. Pili, nawahimiza wananchi na watumiaji wa barabara tunayoizindua hivi punde kuhakikisha mnaitunza. Pamekuwa na tabia saa nyingine barabara inapojengwa inajengwa vizuri, lakini unakuta alama za barabarani na alama zingine ambazo ni muhimu kwenye barabara zinang'olewa, na saa nyingine watu wanamwaga diesel na wengine wanachimba michanga kwenye madaraja. Hii inalifanya barabara hii lisidumu kwa muda mrefu na inalifanya barabara liwache liendelee kukosi ajali mbalimbali. Hii haipaswi kuwa chanzo cha ajali barabara hii. Hivyo nawasihi madereva pia kuwa waangalifu pindi wanapoendesha vyombo vya moto barabarani. Ndugu zangu, kwa wananchi wa Wanaihemi na Wanairinga kwa ujumla, fursa sasa zinakuja kwenye mkoa wenu. Tumeanza kutekeleza mpango kabambe wa kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika ukanda huu wa kusini. Tunajenga kiwanja cha ndege cha Nduli. Barabara ndiyo kama mliona imekamilika. Sambamba na hilo, hapa Iringa ni karibu kabisa na Dodoma, ambapo serikali imeamua kuhamishia makao yake makuu. Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi lazima utanukia. Hivyo nawasihi, jiandaeni kutumia fursa ambazo serikali inawaletea. Nina maombi mawili kwenu. Nawasihi muendelee kuiunga mkono serikali, hususan kwa kudumisha amani na umoja wetu na kuchapa kazi kwa bidii bila kusahau kulipa kodi. Ulipaji wa kodi ni muhimu sana. Aidha, nawasihi mjitahidi kujikinga na magonjwa ya ukimwi. Hali ya ukimwi huku katika mkoa wenu sio ya kuridhisha sana. Mkoa wa Iringa ni wa pili baada ya mkoa wa Njombe. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba kwa kushukuru chama changu cha Mapinduzi kwa mshikamano mlionao katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Lakini niwashukuru waheshimiwa wabunge na madiwani wote. Tuendeleeni kuwa pamoja katika kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana katika hasa wananchi wanyonge. Na ndiyo maana tumeamua kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatenga bilioni 23.8. Ndio maana tumeamua hizi huduma mbalimbali ziweze kupatikana. Endeleeni kuiamini serikali. Lakini nawapongeza sana wananchi wa Ihemi na wa Iringa, ninyi ni wachapakazi kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi hii. Endeleeni hivyo hivyo, na ndiyo maana ninawashauri, kwa sababu barabara ya lami sasa ipo, bidhaa zenu mnaweza mkaziuza na nyasi. Ukiwa na chochote, barabara hii itakuwa ukombozi kwenu kwa ajili ya maisha mazuri na kwa ajili ya kujenga uchumi wenu. Kwa serikali ya Denmark, kama nilivyosema, ninaendelea kuwapongeza na kuchomekea hapo kaombi kangu kwa kilomita 11, na nina uhakika kwa serikali na urafiki mkubwa uliopo kati ya Tanzania na Denmark, na uhakika mtaliangalia ombi letu. Kwa viongozi wa SILVERLANDS, nimefurahi sana, sikutegemea kama Ihemi nitakuta kiwanda kikubwa hivyo ndani. Ninawaomba ambao hamjafika huko mufike mkaangalie, mtajifunza mengi kwamba Ihemi kweli ni mahali ambapo ni tofauti.
Na mimi niwaombe wananchi wa Ihemi, endeleeni kushirikiana na kiwanda hiki ili wasije wakakata tamaa. Dosari huwa zipo, haziwezi zikaisha zote, lakini mtazitatua kwa mazungumzo na kwa kushirikiana pamoja. Na uzuri, nilikuwa naambiwa na Dr. Beni, wanaopata ajira wengi ni wananchi wa hapa Ihemi. Nasema uongo bwana? Kwa hiyo hii ni njia moja wapo napo ya kujenga uchumi wa Wanaihemi na Wanairinga wote kwa ujumla. Baada ya kusema haya, ninasema asante. Nimewashukuru makonsultant.